Kule niga haikatai, piga moyo konde, life
Nigaikatai. Life is tight yo.
hapa shika kule niga haikatai, piga moyo konde, life is tight yo, life is tight.
Haikatai.
Hey.
We pambana.
Mana harakati yo.
Life size, life size, life size, life size, life size.
Life size.
Life size.
Hey.
Franco fight me again.
Franco fight me again. Life ni kufight fight suma nigga. Life ni kufight so kukaa kimbwiga.
Kakimwiga sio kitu cha kuiga.
Ushoga wala sio kitu cha kuiga. Wepiga wakati shida ina adabu, maisha ni tight ila isiwe sababu, piga kazi kama dozi usione watu wako na mandinga ndinga wamepambana sana
Yo maniga.
Ndio sana cha kuiga yoga ha.
chenga chenga tajiri
Yula kwa mganga eh.
Haya maisha
Ganga mtoto, tumepita kwenye nyingi changamoto, kutoka utoto tushawaiungua hadi duniani kuna mapito,
hadi na moto.
so mchezo, kazi zipo malipo, ni kamzozo kuchoma mkaa.
kuza mkaa, yote maisha na bado yanasonga.
Kuuza mkachangamka.
It is a boy
Salam
sera usio bisho, asubuhi pake kuchakasaka nyezo.
asubuhi paki kuchakasa kwenye hizo do.
Oh yes, of course hawa hapa hivi ni Mafafa Family, si ndio? Of course kutoka jijini Arusha kama unavyotupata kabisa, ni moja kati ya gang gang ama makundi makubwa ambayo yanafanya fresh kabisa kwenye game hapa Arusha. Unapozungumzia makundi mengi, lakini hawa hapa hivi ndio wamekuja kukichafua kinoma noma. Na nipo nao hapa hivi wana introduce new track inaenda kwa jina la Tupendane. Pia ni moja kati ya track ambayo wamerelease video pamoja na audio. Wako vijana wanne, lakini wenyewe wanatuambia wapo wengi sana. Kwa nini wapo wanne right now? Tunapiga nao interview ya kuchosha kabisa hapa hapa jijini Arusha, watatujuza. Lakini nipo na leader ama kiongozi ambaye anawaongoza hawa vijana, tutapiga naye story. Eh bana, mambo vipi?
Bana, wanasemaga motoni moja mbili mbili watangoja. Ni trip kokoto, trip mchanga, ni producer G Fire Fire kutoka Mafaya Fire Records. Yeah man.
Okay, huyu hapa ni producer pia Jima Fire Fire. Eh bana, unafikiri Mafaya Fire Family ama lengo ni nini kuanzisha kitu kama hiki, kusupport vijana? Na ukiangalia ni wapo vijana wanne ama kuna vijana wengine ambao wapo nyuma bado wanazidi kuja pia?
Bana, lengo na nia ni kusapoti vijana alafu pia tujipatie riziki, unajua nataka nitengeneze pesa kwa kupitia huu muziki, so lazima huo unafanya peke yako. Tunajaribu kushikana na wadogo zangu kama maana ni wadogo zangu, kwa hiyo najaribu kushikana nao ili tuweze kufika malengo, kitu kaa hiyo yani. Yeah man.
Okay, of course idea ya Mafaya Fire Family ilikujaje mpaka ukasema kwamba umesema wewe ni producer pia?
Yeah.
Tumeshuhudia maproducer wengi wana base tu kwenye kuproduce muziki.
Yeah.
Lengo la kuanzisha lebo kwa ajili ya kusupport vijana ilitokea wapi yani?
Bana, unajua mimi ni msanii before kabla sija msanii ya mimi ni msanii before kabla sija producer nilikuwa nafanya music sana. Kwa hiyo nimekuwa nikiona vijana wenzangu au machali wanaanza music namna ambavyo wanateseka, na mimi pia nimeteseka sana katika kupambana kufika hapa mahali nilipofika. Kwa hiyo nikaona sio kitu kibaya na mimi nikaanzisha lebo yangu ya music, kwa sababu kuna vijana wengi Tanzania wana ndoto za music alafu wanakosa mahali pa kwamba watoke vipi au wafanyeje. Kwa hiyo nikaona bora nianzishe na mimi lebo yangu na mimi niamue kuwashika vijana ili wale vijana wenye ndoto zao waweze kufika mahali fulani, wasiteseke kama wanavyoteseka kama na mimi nilivyoteseka au kama wanavyoteseka wakiwa kwenye lebo nyingine au wakiwa wao peke yao, yani warahisishie kidogo.
Okay, kwenye utafutaji wa maisha lazima uwaso, au sio? Hasa ukiangalia game ya music imekuwa ngumu sana. Yaani watu wanahitaji, yani inahitaji support kubwa kwa ajili ya watu kutoboa. Ukiangalia wasanii ambao wamekuwa wakubwa walianza kupambana kama hivi. Je, tupate kujua kwanza Mafaya Fire Family ni yenyewe ama imejicategorize kuna makundi mbalimbali ndani ya Mafaya Fire Family? Ni kama family yenyewe ama kuna kundi jingine pia?
Mafaya Fire Family, kwanza kuna Mafaya Fire ambao anapatikana 11 DJ na producer G Fire. Alafu pia kuna Mafaya Fire Family ambao ni hao wadogo zangu ambao ni second, yani kikundi cha pili. Ushaona? Kwa hiyo na pia kuna Mafaya Fire Fashion, tunamiliki duka letu la nguo town. Ya, kwa hiyo kitu kaa hiyo tuko section kama tatu. Pia tunamiliki Mafaya Fire Record. Zote hizo unazungumzia Mafaya Fire, lakini for today niko producer G Fire na Mafaya Fire Family. Tuko kama hivyo yani.
Okay, before sijaenda kwa vijana pia, unafikiri lengo la kuanzisha makundi mawili ndani ya mchakato mmoja, yani Mafayafaya na Mafayafaya Family, hauoni kwamba italeta mkanganyiko hapo baadaye? Tumeshuhudia pia kuna watu nakuta wapo kwenye kundi wapo wawili tu, mfano kina Peter kina P Square pia, lakini wanavurugana. Je, kwa nyie kuanzia makundi mawili Mafayafaya Mafayafaya Family, hauoni kwamba hapo baadaye italeta kuja kuwa gumzo ama mkanganyiko kwenye kundi pia?
Mikanganyiko always iko, hata wachungaji huko tunaona kuna namna wanagongana gongana, unajua kwa kawaida binadamu migongano iko, ila kwa jinsi sisi tulivyozoea kuishi au kwa namna ambavyo nawalea vijana na ninavyoishi na mwenzangu mwingine, kidogo inaweza ikasaidia. Kuna vitu tumejiwekea ambavyo vikizingua, yani mtu akizingua kuna vitu vinambana na tutaenda haki sawa. Na pia kitu kingine, mimi ni mtu ambao namwamini Mwenyezi Mungu, namwomba Mungu sana vitu kama hivi visitokee yani. Kwa hiyo tunaishi katika imani, ndio maana naamini kwamba mikanganyiko haiwezi kutokea kirahisi. Umeona eh? Na kufanya hivi sio kwamba ni kwa ubaya, ni kwa sababu tayari kwamba hawa dogo zangu kuna gap tayari tulishawapiga. Kwa hiyo sasa ukimchukua direct ukimweka kwenye Mafayafaya ni sasa na uchukue mzigo wa semi trailer alafu upakie kwenye Corolla, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kadri wanavyokuwa tunavyoendelea kuishi nao, sasa utamtoa huku kwenye Mafayafaya Family utamuingiza kwenye Mafayafaya ambao ndo kwa wazee wenyewe. Umeshaona, utampandisha kiwango kulingana na jitihada zake. Na
Yes, kulingana na jitihada pia, si ndio? Hem, tutambue Mafayafaya imeanzishwa mwaka gani ama ina muda gani? Mafayafaya Family imeanzishwa mwaka gani na muda gani? Alafu vigezo ambavyo kijana kama kijana ana kipaji, vigezo vya kujiunga kwenye makundi kama hayo, kundi la watu ambao umri umeenda na kundi ambao bado wanachipukia, ni vigezo gani na miaka ambayo imeanzishwa na muda gani mpaka hivi sasa pia?
Tukizungumzia Mafayafaya imeanzishwa kama miaka 12 iliyopita. Mafayafaya kama Mafayafaya ambao tulikuwepo watu watano wakajiengua, tukaja mpaka sasa hivi tumebaki watu wawili. Tukizungumzia Mafayafaya Family imeanzishwa kama miaka 3 iliyopita. Umeshaona? Na vigezo vya kuzingatia bana kujiunga Mafayafaya Family, lazima uwe benchi. Kuna vigezo tunaviangalia kwanza vikubwa, labda nikutajie. Tunaangalia kipaji chako cha kwanza, cha pili tunaangalia respect, cha tatu tunaangalia kwamba una focus vipi kwenye jambo ambalo tunatarajia kufanya. Kwa hiyo nikishaangalia hivyo vitu ndo nitakwambia labda uko chini ya uangalizi. Alafu baada ya hapo kutakuwa na mitego tofauti tofauti ya kujua je, huyu mtu baada ya muda fulani labda akipata kitu fulani atazingua. Ina maana baada ya hapo kuna siku tu ambayo itakuwa haina jina, atakwambia tu sasa bana tunaanza kufanyaje? Tunaanza kufanya kazi. Kwa hamna vigezo vingi sana vikubwa, labda useme labda vigezo vya kutisha. Yeah man.
Okay, kwa kumalizia kabisa ni moja kati ya viongozi ambao wanaongoza Mafaya Fire Record, lakini kwenye Mafaya Fire pia ni producer na Mafaya Fire Family. Kwa kumalizia kwa upande wako pia, unafikiri kuna baadhi umesema walijengua ambao ni watu watano. Wewe unafikiri walijengua kwa sababu gani? Ama ni ile kwamba bado lebo haijakuwa na wasanii wanahitaji kutunzwa labda makazi, malazi na chakula pia. Unafikiri ni kwa nini walijengua?
E bana, wale waliojengua kuna sababu fulani hivi za kimaisha naweza kasema, kwa sababu wengi wao sasa hivi wako da. Umeona? Sasa wao wako da, si tuko Arusha, afu ukijaribu kuangalia bado hatujawa na financial kivo kidogo, ikawa utaratibu wa kufanya kazi umezingua. Watu wengine walijengua, naweza kasema kuna ushamba fulani, ubwetekaji, walipata mademu wengi, wakapata yani zile ofa ofa, nafikiri zikawalevya, mwisho wa siku wakajisahau, alafu ofa zimeisha, mademu wameisha, wanataka kurudi tena, lakini nikamwambia tulieni bana. Kwa hiyo vitu tu vya kipumbavu vya kuvutana hapa na pale, alafu mimi huwa sipendage mpaka tushikane. Nataka kesho tukizinguana, kesho na kesho kutwa tukikutana barabarani tusishindwe kusalimiana. Kwa hiyo mimi nawaambiaga tu bana, mwanangu, hebu naomba pause kwanza, na akirizika kiroho safi. Yeah.
Yeah man, akilizika kiroho safi kabisa, si ndio? Lakini pia kuna moja kati ya ngoma ambazo ziliwatambulisha hapa Arusha, kila mtu akatambua uwepo wenu pia, ya ngoma inaenda kwa jina la Nipe Jero Nitoe Lock. Ni moja kati ya ngoma ambayo ilienda viral kinoma noma, ilienda mbali hapa jijini Arusha. Je, unataka tupa kionjo kidogo kama mtu alikuwa ameshaanza kuwasahau ama ameshaanza kutoka kwenye idea, basi awakumbuke fresh kabisa. Nipe Jero Nitoe Lock. Hem, tupe verse kidogo mwanangu.
Chali yangu mimi sijazimua, ngejero ntoelo sijazimua. Ha, naona kama we umezimua, ngejero ntoelo sijazimua. Ha, chali yangu mimi sijazimua, ngejero ntoelo sijazimua. Nginde nkunde, nginde mfinete, nginde ngikunde ngibuli dedeso, njoo udense na wande. E bana, nafikiri mtakuwa mmeisoma hiyo.
Yeah man, nipe jero nitoe lock, moja kati ya ngoma ambazo ziliharibu utandawazi, pia ziliharibu watu wa Arusha kwa kuwaburudisha, sio kuharibu kwa aina nyingine. Lakini nipo na machali pia ambao ni moja kati ya machali wamo kwenye lebo ya Mafaya Fire Family, lakini wote wamedamshi kinoma noma. Sijui nianze na nani, lakini naanza na my brother hapa hivi. Bana, mambo vipi?
Fulu fulu sana bro.
Unyama ni mwingi.
Salama sana.
Unafikiri moja kati ya vitu ambavyo vimechangia wewe ukajikuta ndani ya Mafaya Fire Family ni nini haswa, na leo bado mpaka leo ipo na kiongozi hapa pembeni, sio jambo la kitoto pia?
Kabisa bro, kwanza mimi napenda kusema kwamba namshukuru sana brother yangu mmoja anaitwa brother Lady Q, au sio? Ndo ambaye kanunganisha na brother Jifaya. So amenikuta kwenye aso zangu nini, si unajua harakati zile. Hapa na pale tunapambana nini. Lakini brother siku moja kaja napiga mavesi nini na naimba nini vibe kali. Akanambia dogo, mbona kama vile unajua kabisa. Nikamwambia ndio brother, kama inawezekana naomba unifanyeje unisaidie. Kanambia basi poa, nitakupeleka kwa brother yangu hivi fulani anaitwa Jifaya. So nikaenda siku ya kwanza pale nikaongea na brother Jifaya nini. Akaniambia bana, nikwambie kitu. Haya ni mambo mengine, mziki usikimbilie sana, lakini kama utaweza. Saa akanipa muda.
Akakupa muda, si ndio? Lakini moja
Akaniambia nenda kwanza utanicheki. Saa so nikaenda nikarudi tena. Lakini kwenye kurudi kanambia bado ngoja kwanza ongee naye kwanza ndo wewe uingie hapa. So nikamtafuta brother, nikaenda naye studio pale.
Okay, mwanangu unaonekana una story kubwa sana na ni ndefu sana kwenye masuala ya muziki, si ndio? Lakini lazima kila mtu aasu ili afanikiwe. Kwa kumalizia hapa kabla tuenda kwa wadau wengine pia. Wewe unafikiri moja kati ya vitu ambavyo umesha vi experience kwenye muziki ni jambo gani ambalo unahitaji ustiki kabisa kwamba ili kusudi mimi nitoboe lazima nifanye jambo fulani hasa kwenye Mafaya Fire Family pia? Kwa kumalizia.
So inatakiwa sana nipambane sana, nitoe ngoma kali, mashabiki wazidi sana kukubali sana yani.
Okay, haina noma, mashabiki wazidi kukubali pia, lakini nipo na mwamba mwingine kwa hapa hivi naona kama tumemchenga kidogo. Mambo vipi?
Fresh na kwaje?
Mafaya Fire Family, wewe unaenda kwa jina la nani pia jina la kisanii?
Ya, mimi naenda kwa jina la Eli the Boy. Ndo natambulia kwa jina la Eli the Boy, tuko ndani ya Mafayafaya, tunakusukumisha durugumu.
Ukiwa unatoka ndani ya Mafaya Fire, moja kati ya ngoma ambayo imekugusa ndani ya Mafaya Fire na wewe ukiwemo kabisa ni ngoma gani pia?
Liwalo na liwe.
Hem, tupe verse kwa sekunde kama 5 hivi hapo tuendelee.
Gonna die, liwalo na liwe, I'm gonna die, liwalo na liwe.
Bana, mkona dai liwalo na liwe pia, si ndio? Moja kati ya jambo ambalo limechangia wewe ukaipo ndani ya Mafaya Fire Family ni nini mpaka leo uko na kiongozi pembeni hapo?
Kilichochangia ni kwamba nilikuwa na jamaa wangu fulani ambaye tulikuwa na nani tunafanya kazi wote, so alikuwa anajiona sana na Jifaya ambaye ni Mafayafaya Record. Tulikuwa wote, tulikuwa sehemu nani, kuna nyimbo moja ya Jifaya alikuwa anaipiga, so nikacheza ile nyimbo nikajikuta nimeicheza, nikaicheza vizuri, so Jifaya akaipenda ile nani, ile kipande changu ambacho nimekicheza ambao kama clip, so akaniita kunani, akaniita kwamba niende, nikamfuata studio. Nilipomfuata studio, so akanionyesha kile kipande, so nikamshukuru sana. Akaniambia kwanza, hebu kwanza tulia hapa tuongee. Tukaongea, tukaongea, tukayajenga fresh. Akasema ngoja kwanza nibaki hapo hivi nifanye kazi. So nilimshukuru sana na mpaka sasa hivi nitamshukuru.
Na bado tunaendelea kupambana, si ndio?
Ya, ndio kitu kama hicho.
Okay, of course wewe ni moja kati ya vijana ambao wapo kwenye Mafaya Fire Family, lakini kwa kumalizia nipo na kijana mwingine hapa hivi. Bana, mambo vipi?
Safi bro, mambo nini?
Fresh kabisa.
Mungu anasaidia brother.
Bana, upo ndani ya Mafaya Fire Family na ni jambo kubwa kabisa uko na kiongozi kabisa, si ndio? Ina maana amekuamini miongoni mwa vijana wote akakuleta ufanye interview. Ni jambo gani ambalo limefanya yeye akakuamini mpaka leo uko naye pia?
Kikubwa kilichochangia mpaka mimi niwe naye ni nidhamu. First of all ni nidhamu. Kila kitu kinahitaji nidhamu. Ili uishi na watu vizuri kwa maisha lazima uwe na nidhamu. Naweza nikaa na kipaji lakini sipokuwa na nidhamu sana bure. Kikubwa kilichonifanya niwe naye ni nidhamu. Na kilichonifanya nije kwake pia ni pamoja na ngoma zao zilikuwa kali sana, na ndio producer leo muona anafanya vizuri hapa Arusha. Nikaona kwa nini sifanye naye kazi. Kikubwa ndio hicho kilichonispam nije kwake. Yeah man.
Moja kati ya ngoma ambayo imekugusa sana na wewe ukiwemo kwenye hiyo ngoma kwenye ndani ya Mafaya Fire Family, unafikiri ni ngoma gani pia?
Yeah man, ngoma ambayo imenikuza sana, kuna ngoma moja kwangu niliachia mwenyewe inaitwa Tungi.
Ya kwako mwenyewe kabla hujajiunga na Mafaya Fire hapo au ukiwa ndani ya Mafaya Fire?
Nikiwa ndani ya Mafayafaya, yani Mafayafaya alihusika kama producer, lakini ile ngoma ilikuwa ni ya kwangu moja inaitwa Tungi.
Ya man, ukaangalia na ndo nilikuwa ndo naanza game, watu wakanifurahia sana jinsi nilivyokuwa napita vile, wakafurahia sana lile dude sana. Na leo mpaka leo ndo unaniinspire mimi naingia kwenye game.
Naingia kwenye game. Jina la kisanii unaenda kwa jina gani ndani ya Mafaya Faya Family?
Mtu mzima Franco Fighter hapa.
Mtu mzima Franco Fighter, au sio? Okay, of course.
Yeah.
Huyu hapo ni mtu mzima Franco Fighter, lakini tumemaliza pia. Ni moja kati ya kundi ambalo linafanya vizuri jijini Arusha. Wametupa raza na moja kati ya ngoma ambayo ilitamba nipe jero nitoe lock, lakini leo wamekuja kuintroduce kibao chao kienda kwa jina la Tupambane, si ndio? Tupambane ni moja kati ya ngoma ambayo audio tayari na video tayari pia, na hapo na kiongozi pia ambaye pia ni producer kutoka jijini Arusha pia. Haya bana, kwa kumaliza kabisa, unafikiri unatoa maombi gani ama maoni gani kwa mashabiki ambao wanafuatilia mziki wenu na wanafanya mzidi kuwa hapa? Nini maombi yako kabisa kama kiongozi pia?
Bana, maoni yangu au maombi yangu? Bana, maoni yangu, vijana kama hawa wanapambana, wanafanya poa sana. Arusha tumesaulika, matajiri hawawekezei mziki wetu. Kwa hiyo tunaomba wawekezee kwenye mziki. Kijana kama Sungwi, Franco Fighter, Elize Boy ni vijana wanaofanya vizuri, yani vijana wakali kusema ukweli. Kwa hiyo tunahitaji nguvu kazi za taifa kama hizi pia ziwekezewe, sio kila mmoja auze nyanya, sio kila mmoja awe driver to, sio kila mmoja yani akachimbe madini. Kuna hizi, hii ni fursa pia, kwa sababu tunaona watu kama kina Diamond wanawakilisha nchi vizuri, watu wakina kama Rayvanny wanawakilisha nchi vizuri. Tunahitaji na waweze kuwakilisha mkoa vizuri na nchi vizuri kabisa yani.
Okay, lakini mmefanya pia mziki wa rap. We kama kiongozi kwa hii Arusha hii, wewe unaona ni msanii gani wa rap ama kikundi gani ambacho mnaona hapa tukijaribu kushindana nao basi tutaenda na kasi kama walionayo wao? Ni kikundi gani hapa Arusha ambacho mnaona kinawatisha ama kiwaambii kitu kwa wenyewe mnavyokuja kasi hivi?
Mimi kwa upande wa Arusha kwa kweli sijaona. Kwa upande wa Arusha mimi sijaona kikundi ambacho cha kushindana nacho wala cha kucompete kitu chochote, but mimi nawaza mbali sana, Wanaija huko, nawaza South Africa and others country bana, nawaza nchi nyingi za mbali. Hapa Arusha mimi sijaona bado tu tuko sawa. Kwa hiyo sijaona challenge yoyote.
Okay, of course anasema hajaona challenge yoyote, lakini kuna challenge ilijitokeza bana. Unampata Khaligraph kutoka Kenya.
Nampata.
Mna uwezo labda wa kuandaa ngoma fulani hivi kwa dakika chache ili kumdisi na kufikisha ujumbe pia nyinyi kama mafayafaya mje kwa kasi kwenye game.
Mimi naona yule, unajua yuko kwenye biashara zake. Sasa kwa hiyo tukifanya hivyo naona kama tutaendelea kumboost, kitendo ambacho mimi naona sidhani. Yule yuko kwenye biashara zake, na kama umemfuatilia vizuri, leo asubuhi nimecheki clip yake akasema sio kwa ubaya, ni kwa uzuri, na alikuwa na target. Kwa hiyo nafikiri mpaka sasa hivi target yake imeshatimia. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuangalie kitu kingine. Japo hilo jambo unalosema linawezekana kufanyika yani. Yeah.
Okay, na kwa kumaliza kabisa, tupo fresh kabisa na hii hapa ni Kiswahili TV, habari na burudani unazidi kuzipata hapa hapa. You know already know, tulikuwa na Mafaya Fire Family pamoja na kiongozi ambaye ni producer pia. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii pale YouTube, usiache kusubscribe. Tuko vizuri kabisa. Kwa kumaliza basi tuamshe na vibe kwa muda mchache ili kusudi tuone mambo gani ambayo yataenda kutokea pale mjini YouTube na mitaa inawaelewa Mafaya Fire Family. Let's go my man.
Oh, shika hapa shika kule niga haikatai, piga moyo konde life is tight. Shika hapa shika kule niga haikatai, piga moyo konde life is tight. Oh, life is tight. We pambana na harakati oh.
Life tight.
Nimetumia bidhaa za Ankal, unga wa poda ambao ni interior and exterior. Unabandika mikanda, unaskimu ukuta za nje na ndani, unafanya kazi vizuri sana. Nimeutumia hapa, nimeuelewa na unafanya vizuri sana. Ankal ni kama udongo wa Makkatul Muharram. Asanteni sana mafundi, tukatumie poda ya Ankal, ni nzuri sana.